Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi wakati wa zoezi la kukabidhi pikipiki 28 kwa maafisa tarafa, ikiwa ni ahadi ya Rais Magufuli kwa maafisa tarafa kote nchini.
Tunategemea kutokuwa na kisingizio chochote cha afisa tarafa yeyote kushindwa kufika kwenye maeneo yake ya kazi. Hatutegemei kusikia kwamba kuna matatizo, kuna kero za wananchi, kuna ugomvi wa wakulima na wafugaji, kuna ugomvi wa makundi mbalimbali, afisa tarafa anashindwa kufika kwenye maeneo haya. Uwajibikaji kwa maafisa tarafa wengi ni mdogo. Maeneo mengi ambayo wananchi wamenipigia simu kwamba tuna shida ya sukari katika maeneo haya. Maeneo hayo wanaishi maafisa tarafa watendaji nimewatuma madisi wamekwenda kukamata sukari. Sasa hivi hakutakuwa na kisingizio cha kwamba wameshindwa kufika maeneo fulani kwa sababu hizo.
Sana pikipiki hizi ni mpya. Kwa hiyo tuendelee kuzitunza na kuzifanyia matengenezo ya mara kwa mara kila inapohitajika.
Maafisa tarafa wao wanasema changamoto kubwa iliyokuwa ikikwamisha shughuli zao ni umbali mrefu, lakini hivi sasa watahakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo kama ilivyo dhamira ya Rais Magufuli.
Tumemwelewa kwa kupokea pikipiki hizi, tutafanya jitihada zetu zote kuwafikia Watanzania popote walipo, tukasikilize na kutatua kero zao.
Na tatizo la usafiri, tulikuwa tunashindwa kufika maeneo yetu mbalimbali ya kazi, lakini leo hii baada ya kupata usafiri huu sasa itakuwa rahisi kwetu kufika katika maeneo yote ya kiutawala ili kuweza kuwahudumia wananchi.
Hata hivyo, nao wakurugenzi wametakiwa kuona umuhimu wa kuwanunulia pikipiki maafisa watendaji wa kata ili kurahisisha utendaji kazi wao.
Sasa kwa mkurugenzi mtendaji ambaye ana nia njema kweli ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, hawezi kushindwa kuwanunulia pikipiki maafisa watendaji wa kata.
Mkoa wa Lindi una wilaya 5 huku jumla ya tarafa zote zikiwa 28, ambapo kwa sasa maafisa tarafa wote wamekabidhiwa pikipiki. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.